Nikwambie kitu kijana. Sawa. Mimi sio mtu wa ukorofi. Sawa. Na mimi sipendi mizozo. Sipendi kabisa mizozo. Umeona kule? Umeona kilichofanyika kule? Umeona kilichofanyika kule? Wale mafundi wako.
Mafundi wangu wamfanya nini?
Wale mafundi wamevunja ukuta.
Yeah.
Wamevunja ukuta, wamechukua tofali lile pale, wameunganisha kwenye ujenzi wako. Ona? Ona?
Yaani mafundi wangu mimi wachukue tofali moja pale waje kujenga, waje kuweka kwenye ukuta wangu.
Ona? Ah, tofali la pale limeenda. Tofali la pale limeenda wapi? Zima, zima, zima kabisa, zima, zima pale limeenda.
Wewe tofali yako ilivyo chafu hivi unaweza kufanyisha tofali kama hii?
Nasemaje? Huwezi jua kama amewekea kwa chini, kama amewekea kwa chini, kama amewekea kwa chini pale wamechukua zima, zima. Na usizungumzie kuhusu uchafu. Uchafu upi unazungumzia wewe?
Ah.
Uchafu.
Ngoja nikwambie.
Nikwambie kitu kimoja.
Hiyo ngoja, hiyo tofali yako unajua tusitafute ushirikina. Tofali yako hiyo angalia, imenyeshewa na mvua miaka mingi. Mimi siwezi kuweka tofali yangu tofali chafu kama hii kwenye ukuta wangu.
Wamepeleka wapi pale? Pale wamepeleka wapi? Wamepeleka wapi pale?
Wewe labda uongee na watoto za huku, watoto huko wanacheza cheza sana hapo. Alafu kingine ulikuwa unafanya nini hapo?
Ujue wewe, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa mgeni. Nakwambia ukweli. Wewe hapa mgeni. Alafu mimi nikiwa naongea sio unajifanya unaangalia maneno yako. Wewe hapa mgeni.
Kwa hiyo ugeni wangu
Lazima uulize watu vizuri. Lazima uongee na watu vizuri. Wewe ni mgeni. Nakwambia kabisa wewe mgeni. Ndevu, ndevu, wewe ni mgeni. Kwa sababu wewe umekuja hapa toka unanunua kiwanja, unajua kiwanja chako kina ukubwa gani, kina urefu gani, kina upana wake, unajua. Na unajua kabisa mipango miji ilivyo. Lazima unapofanya jambo lolote liwepo barabara ya wapita kwa miguu, barabara za mtaa, barabara kubwa. Hivyo vyote lazima vijulikane, na wewe unajua kabisa kwamba eneo lako hapa hapa ndio eneo lako likoishia, lakini wewe ukajikuta mwamba umekuja umeongea hapa hapa. Haya, hiki kipande umetoa wapi?
bikoni yangu
Hiki umetoa wapi?
kule ndo kuna beacon sawa? Na
Wewe sio bikoni hii imeshia hapa. Mwisho wa ukuta wako ndo mwisho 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 kabisa.
sikia, yani hii nyumba niliijenga sawa, ikiwa iko ndani, sijamaliza kabisa sehemu yake.
Hapana, umemaliza bwana. Wewe unataka uone nani mwenda wazimu bwana? Wewe umemaliza. Wewe unataka muone nani chini? Wewe unataka muone nani chini? Hapa. Njoo, njoo.
Umesikia? Ngoja nikwambie, ngoja.
Kama tuchimbe hapa tuikute.
Ngoja, beacon yangu iko hapa.
Hakuna. Wewe hii sio hakuna. Hilo kaa hapa, ngoja nikwambie, hilo kaa hapa. Hii ilikuwa inajumlisha zile miguu mitatu. Miguu mitatu ya huku, miguu mitatu ya kule, ambayo inatumika kama njia.
Miguu mitatu wewe. Sikia, hii njia ya kwenda wapi? Hapo kuna
Kwani iliyowekwa hapa ilikuwa ya kwenda wapi?
sikia.
Ah, hii iliyowekwa hapa ilikuwa haya, ngoja. Haya, ukipita utokee kwa kina Mwanzani. Haya, ukipita hapo utokee huku juu kwenye mgundi wa bodaboda.
Sasa ngoja. Yaani kuhusu kupita kutokea sehemu hiyo inawezekana, lakini sio kila sehemu lazima kuwe na njia.
Inawezekana vipi? Hapana, lazima njia iwepo kwa sababu kuna makazi ya watu, kuna watoto wana michezo yao.
Haya.
Wewe umezidisha mpaka huku.
Hii sehemu haitoshi kupita.
Wewe umezidisha, haya, wewe umezidisha hadi huku.
Hii
Ah, na mimi nikijenga.
wewe unajenga nini? Wewe si umejenga mwisho hapo, umeshaongeza neno lako nyumba yako umesha.
Ah, ndio na mimi naingia sasa miguu mitatu kama wewe.
Unajenga nini?
Naongeza na fence.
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 Fence, yani hii tupu hujajenga, unajenga fence unajenga kwenda wapi tena?
Ah, unanikadiria maisha. Unanikadiria maisha.
Kwa hiyo sasa hivi unataka kujenga nini?
Hapa nachotaka kukijenga mimi hapa nakijua, lakini sasa kwa sababu umefanya hivi na mimi nikisema natoa fence hapa napita nani?
Fence, yani fence wewe unajenga ya nini? Yani nyumba yako uwanja wako ndio umemaliza hadi humu na sehemu yako ni mwisho hapa. Kichochoro hiki kupita.
Wewe kama umechukua ile miguu mitatu ya njia na mimi nachukua miguu mitatu ya njia. Ngoja. Umeona? Moja. Mbili, tatu. Umeona? Hapa. Hapa. Fence yangu inaanzia hapa. Fence yangu inaanzia hapa.
Fence ya nini wewe?
Usiniulize fence ya nini, kwa nini wewe umezidisha? Mbona umechukua miguu mitatu? Kwa nini usingeenda na ukuta wako huu?
Wewe unavyofikiria kwa jinsi ambavyo maisha yako ulionayo unaweza ukajenga fence? Yaani kama hapa tu umeshindwa hata kwenda kozi 5 4, wewe utajenga fence wewe ya nini?
Kwa hapa kumbe tunabishania maisha.
Sio kubishania maisha bwana.
Tunabishania maisha.
Wewe eneo lako ushamaliza na hii sehemu iliyobakia ndio kichochoro cha kupita hapa. Na kuna mtu mnene anashindwa kupita hapa.
Ndio.
Okay.
Hebu acheni majungu, hata kama mimi ni mgeni, sio kwamba kwa sababu nimejenga nyumba yangu mpya, tofali zangu mpya ndio muje muanze kuleta maneno maneno. Muda wote mko hamjajenga fence mko wapi?
Aha. Kwa hiyo wewe unanielekeza mimi jinsi ya kuishi. Wewe unanielekeza mimi jinsi ya matumizi na matanuzi. Okay. Okay. Bwana, mimi nikuelekeze tu. Mimi Mluguru. Mimi kabila langu Mluguru, mimi natokea milimani kweli kweli, mimi kwetu Matombo. Mimi usinione hivi, mimi kwetu Matombo. Mimi mizimu yote inaniangalia mimi. Mimi kwenye familia yetu mimi ndo nina hela. Labda nikwambie tu, mimi kwenye familia yetu mimi ndo nina hela, mimi ndo nakaa mjini, mimi ndo nimejenga mjini.
Sasa hapo au
Mimi nitakachokifanya hili swala nawaachia wakuu. Nawaachia watu walionitangulia mimi, watu wanaoiona kesho yangu watalipambania vipi. Kwa sababu mimi nitachosema tu nadhulumiwa uhai.
wewe hapo sasa wewe unaleta ushirikina. Wewe unaleta wewe ni ushirikina.
Sasa mtu kama kushtaki vitu usivyoviweza kwa watu wanaoviweza, ushirikina huo? Huo ushirikina.
Huo ni ushirikina kwa sababu mimi sina tatizo lolote. Sijakukosea chochote.
Tatizo lipo, tatizo lipo. Kwa nini uniambie eti mimi wewe maisha yako yalivyo, miaka yote ulioishi hapa umeshindwa kufanya hivi, alafu umeona mimi nyumba yangu mpya? Sawa. Sawa.
Huo ni ushirikina.
Sawa.
Kitu kimoja nataka nikwambie tu kwamba kiukweli, sawa, mimi nilichokifanya ni sahihi, nimezingatia sheria kiwanja changu kilipoishia, na hata ukiangalia ni kweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa, na wewe umejenga, sikia, na wewe
Na mimi sitaki sheria, na mimi siendi kubishana na wewe, na mimi sitaki kupeleka na polisi, sitaki kwenda mahakamani. Mimi ninachokifanya hivi, mimi nitasafiri. Nitaenda kupumzika. Haya matatizo yote nitaenda kuyapumzisha sehemu. Sijui nini kitatokea, ila mimi nitarudi na kila kitu kitaenda sawa. Niseme tu, ila mimi kabila langu ni Mluguru, nimetokea Matombo, Matombo milimani. Mimi hapa unavyoniona, mimi hapa, mimi hapa. Hey, sijawahi mimi kusemwa vibaya. Sijawahi kuongeleka vibaya, sijawahi kudhulumiwa chochote. Leo nimedhulumiwa miguu mitatu mbele ya macho yangu naona, alafu unamwelekeza mtu, mtu anajitia ubabai, mtu anakuja kuzungumza vitu anavyovijua yeye. Mimi nitasafiri.
umesikia kaka? Tuzungumze tu kama familia, kwa sababu sisi ni majirani, au sio?
Ndio.
Sasa kusema masuala ya kusafiri tena hapa, mimi ni bado kijana mdogo.
Mimi jambo lishanishinda.
Ah, sawa.
Mimi li jambo lishanishinda. Kama imefikia stage mtu anakutukana mbele ya hadhara, mbele ya kadamnasi.
Sasa wewe hapo ulikuwa unafikiriaje, yani ili tumalizane?
Nimekwambiaje? Swala sio hiki kipande kitoke. Hiki kipande hichi kitoke. Ukuta uende moja kwa moja, hiki kipande hiki kitoke, pabakie kama kawaida. Unashindwa kutoa hiki kipande. Haya, tofali mbili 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 mbili. Ni tofali mbili mbili. Kitoe hiki kipande. Yaani hiki kipande kitoke. Hiki kipande kisipotoka sawa. Ila hiki kipande kitoke. Hiki. Fanya unavyofanya hichi kipande. Hiki kitoke.
Nanga, unajua hapa nimetumia gharama, sawa? Na ni hela nyingi kiukweli.
Ndio.
Hizi tofali zinauzwa moja karibia 1200 na ukuta ni mrefu. So nafikiri yani tutafute tu namna nyingine ya kumalizana mimi na wewe.
Kama ipi? Kama ipi?
Yaani wewe ambao unaweza ukaona kwamba tukafanya maridhiano ikawa sawa.
Wewe sasa mbona waza ni ipi?
Yoyote ile, hata ukisema kwamba ukuta wako ni unyanyue ili na wewe upate kifensi hapa, sawa?
Oh. Sawa. Sawa, nyanyua. Basi, basi. Swala limeisha. Nyanyua hii. Basi, nyanyua hii.
Sawa, maana tusifikie huko kwa sababu huko
Haina haja, na sisi ni majirani.
kabisa.
Sisi majirani, kwa sababu kuna siku, kuna kesho na kesho kutwa. Changamoto yoyote inaweza ikanikuta mimi, wewe ndio ikawa kimbilio. Unajua jirani ndio ndugu yako.
Yeah, kabisa.
Sawa, hilo limeisha hilo. Hilo limeisha. Nyanyua ukuta hapa kati ukuta. Sawa, nyanyua. Nyanyua. Haina shida hiyo. Hiyo limeisha. Safi. Basi hilo unaanza lini?
Ni muda sio mrefu nitafanya.
Muda mrefu ndio muda upi huo?
Kwa sababu sina malizia malizia tu hapo, alafu watu wataendelea kufanya kazi hapo.
Yani wakimaliza huko anamia huko. Sawa, mimi nitakuwa nakusimamia, haina shida.
Sawa.
Haina shida. Basi hiyo swali limeisha. Wewe usio na wasiwasi. Kwanza hapa pamekaa sawa sawa. Hapa pako sawa sawa. Hapa mtu anapita, hata wewe mnene kama Defao. Unapita. Sawa. Fanya hivyo bwana wewe.